Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo tumeshuhudia mchezo wa dabi ya Dar es Salaam kati ya Yanga dhidi ya Azam, na Yanga wakiibuka na ushindi mnono, mshindi wa magoli 2-0 na magoli yakifungwa na Fiston Kalala Mayele lakini pia na Jesus Ducapo Moloko, na kuwapatia Yanga Sports Club ushindi wa pointi 3, magoli 2, na wanatimiza jumla ya pointi 12 wakiwa bado vinara wa ligi ya NBC Tanzania na jumla ya michezo minne ambayo tayari wamecheza. Huyu anaitwa Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa timu ya Yanga mara baada ya matokeo ambayo timu yake ya Yanga imeyapata hii leo kwa kuichakaza Azam wanalambalamba magoli 2-0. Ameposti matokeo hayo na chini ameweka caption anasema hivi: Alhamdulillah, well done wanaume, thanks our fans kwa support yenu kubwa leo. Vipi bado lile swala la Yanga kukata upepo kipindi cha pili linaendeleaje huko kwa wachambuzi wetu? Yes, kama tunavyokumbuka kwamba kuna baadhi ya wachambuzi walikuwa wanasema kwamba Yanga Sports Club wanacheza ila kipindi cha pili wanakata upepo. Lakini leo niseme mimi mwenyewe kushuhudia dakika zote 90 Yanga Sports Club wametembeza moto ule ule, hawajakata upepo kama michezo iliyopita na wachambuzi wengine kama ambavyo walisema. So na Haji Sunday Manara anakuambia kwamba vipi bado lile swali la Yanga kukata upepo kipindi cha pili linaendeleaje huko kwa wachambuzi wetu? Anaweka emoji ya kukera. Na mara baada ya posti hiyo ya Haji Sunday Manara na caption yake, kuna baadhi ya comment ambazo zipo katika ukurasa wake wa Instagram. Napitia baadhi ya comment kisha tumalizie habari hii. Huyu anaitwa Bugatti Yanga anasema hivi: vipi bado lile swala la Yanga kukata upepo kipindi cha pili linaendeleaje huko kwa wachambuzi wetu? Nadhani huyu naye ameamua aige, naye anajiita Bugatti Yanga. Lakini pia huyu anaitwa Robbie Platnumz anasema hivi: mimi ni Yanga. Kwamba mimi ni Yanga. Lakini pia huyu anaitwa Yanga Fudoz anasema hivi: wamelowekwa. Lakini pia Yanga mpya anasema hivi: halipo maneno ngali. Anasema hivi: wanaume. Cox dawa yao anasema da, tutakoma leo. Lakini pia huyu anaitwa Mkengestan anasema hivi: waulize hao Bugatti. Lesti Cosmetics anasema hivi: wananchi huku kwetu ni raha kabisa. Cosmetics tena anasema hivi: ila kabumbu la Yanga la sasa limeenda shule kama Real Madrid, mnatupa la mubashara mashabiki wetu. Anaweka emoji ya kijani. Zela babalao anasema hivi: Rivers United tujuane, kwamba Rivers United wajuane. Mtoto Uswazi anasema hivi: Yanga pia utamu kunoga. Lakini pia huyu anaitwa Bazili Masawe anasema hivi: hii ndio Young African tunayoijua. Hizo ni baadhi ya comment kupitia posti ya Haji Manara ambaye ni msemaji wa Yanga. Ni mara baada ya matokeo ya leo ya dabi ya Dar es Salaam kati ya Yanga na Azam, na Yanga wakiibuka na ushindi wa magoli 2-0. Je, kwa hiki alichokisema kwamba Yanga kwa sasa ni kama wakati upepo kipindi cha pili, na wamepeleka moto ule ule dakika 90 tena wakiupeleka mbele ya Azam ambao wanadai ndio itakuwa ni dabi pekee kwa sababu ndio washindani wao wenye mambo fulani fulani kama ambavyo Manara huwa anapenda kusema. Je, kupitia post hii utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.